Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Zuchu ameweza kuposti video kwenye akaunti yake ya Snapchat. Hapa Zuchu alikuwa anaelekea zake Komoro kwa sababu tunafahamu kesho tarehe 10 atakuwa na show yake Komoro. Kwa hivyo Zuchu yuko huko tayari ambako alikwenda siku ya jana, na hivi ndivyo ambavyo muonekano wake ulivyo. Unaona bwana, hapa nadhani yuko anaelekea zake airport kwenda kukwea pipa aende huko Komoro. Unaona bwana. So yeah, kuna video hapa, hebu tuziangalie alafu nikupitishe kwenye maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona wanasema nini.
Ngazija, leo naenda kwenu kaonana na ndugu zako, usizamie huko kwa watu. Ole wako.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu ni mrembo, ni mrembo, ni mrembo tena. Wanaosema Zuchu ni mbaya sijui wago wanatumia vigezo gani. So watu wanamsifia kweli kweli eti Zuchu ni mrembo kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba na wewe ufanye uachie album bwana, watu tumechoka kusubiri Zuchu. Huyu akaja akasema nakupenda sana Zuchu wangu, sasa hivi umenenepa mpaka raha, wenye wivu watajinyonga. Hivi ni kweli Zuchu ukimwangalia amenenepa eh? Watu wengi naona wanasema hivyo kwamba bwana Zuchu amenenepa. Huyu akaja akasema mbona kama Zuchu umenenepa? Huyu akaja akasema kwamba nimechoka kuishi mimi, bora ninywe sumu au nijinyonge nife. Naishi maisha magumu sana, siri nashinda njaa, ndugu amenitenga, naishi kama yatima, nimechoka, bora nife nipumzike. Hii comment nadhani hata jana pia nilikutana naye, alafu ni jamani comedian, kwa hivyo ni vichekesho tu. Akaja akasema pia kwamba huyu mtoto anayemchukia basi ana damu ya shetani tu. Zura huko vizuri hata kama haujibu DM. So hapa anasema kwamba yeyote ambaye anamchukia Zuchu basi ni ana moto, ni ana damu ya shetani. Hii hapa anasema japo pia waga anamtumia Zuchu mambo ya DM na nini, lakini DM waga Zuchu arespondi kwenye hizo DM. Yakaja akasema kwamba atutwish, anasemaje, hatutishwi na tumbiri sie. Yakaja akasema kwamba Zuchu, mimi nakupenda sana. Huyu akaja akasema mtoto mrembo sana wewe. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba huyu ndo Zuchu bwana. Anasema kwamba hajawahi kukosea kwenye kuvaa. Yakaja akasema pia kwamba mama, God bless you so much. Anasema kwamba Zuchu endelea kupambana na endelea kupushi mziki wetu mbele. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Zuchu una mwili mzuri sana walai. Akaja akasema pia kwamba nakupenda sana Zuchu. Mwingine pia akaja akasema kwamba tunahitaji album Zuchu. Tunahitaji album Zuchu kwa sababu kwamba our queen umenenepa kweli kweli. Akaja akasema best of the best Zuchu. Mwingine pia akaja akasema kwamba unajua sana kipenzi kwenye swala zima la kuvaa. Huyu akaja akasema pia kwamba ni mapenzi tu, hakuna kingine, acha tuwaze mengine jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba kuanzia leo nimekupenda baada ya kuona unaupinga ukatili wa kijinsia aliyofanyiwa yule dada. Of course Zuchu ni moja kati ya watu ambao walisimama kidete sana katika swala zima la kuhakikisha kwamba yule binti anapata haki yake. Naona bwana Zuchu amesimama na kila siku alikuwa anatumia akaunti yake Instagram kuhakikisha kwamba anatetea na kupinga, anatetea haki ya yule binti na kupinga ukatili wa kijinsia. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje, nakupenda hadi naumwa Zuchu. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo?
Anasema kwamba umenoga sana Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu umeanza kunenepa bwana, unapendwa kwelikweli na Simba eh. Watu wanasema kwamba nilikutana na binti mmoja hivi anasema kwamba kama ambavyo wanawake sijui walikubaliana kwenye kikao chao kwamba ukipendwa sheria ya kwanza ni unenepe. Yaani ukipendwa kitu cha kwanza unatakiwa unenepe. Yaani usitoe maelezo mengi kuaminisha watu eti oh, mimi napendwa sijui nini. Yaani wewe nenepa tu. Alafu kupitia sasa ule unene wako manake kupitia ule unene wako manake watu watajua kabisa kwamba huyu bwana anapendwa. Kwa hiyo machibonge wote machibonge wote wako kwenye kundi la kupendwa. Machibonge wote wako kwenye kundi la kupewa mapenzi ya dhati. Huyu akaja akasema pia kwamba nimekuambiaje Zuchu, hata kama ukiimba muhogo wa jang'ombe mimi nitakusapoti tu, kwa sababu mimi nakupenda sana, mimi ni mzalendo kwako. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba beautiful Zuchu, beautiful queen. Huyu akaja akasema pia kwamba kuna wadada sasa hivi wanamchukia eti Zuchu, sijui kwa nini. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu naipenda kweli nyimbo yako sana. Huyu akaja akasema kwamba jamani, okay, lakini hapa alisema nazipenda kweli nyimbo zako sana. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwanza yote 9 10, Mange Kimambi mbona simuoni, yuko hai kweli au kafa? Mange Kimambi yupo wa kutosha tu. Yakaja akasema Zuchu na mdomo una mdomo mzuri kweli kweli na kamwili kako kako safi kako fire. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba yule dada aliyebakwa au umefanana naye sana Zuchu. Okay. Nimeona watu wengi pia wanasema sema hivyo kwamba yule dada aliyefanyiwa hivyo vitendo vya ukatili sura yake ukiangalia wanafanana kweli na Zuchu. Watu wakaanza kusema kwamba au ndio maana Zuchu anamtetea sana. By the way, hapana. Nadhani ni kule tu kuguswa, kwa sababu ni mastaa wengi ambao wameguswa. Yakaja akasema kwamba nakapenda haka katoto mpaka raha. Yakasema kwamba album lini we dada, maana anaona mizunguko tu. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi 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 zaidi. Chao.
Wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.